Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa kwenye marathon, Watanzania mnajua benki hii ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu yetu ya Tanzania, NBC Premier League, ambayo ni ligi maarufu barani Afrika na inachukua nafasi ya 5 kwa umaarufu barani Afrika. Hii ni jitihada za NBC. Hongera sana NBC, hongera management, hongera watumishi wa NBC. Uwekezaji wenu katika ligi hiyo umekuwa na tija kubwa, kwani mmechangia kuipaisha ligi hiyo kimataifa. Imekuza vipaji, imeongeza hamasa, lakini pia ajira kwa vijana wetu, vipato vya familia na pato la taifa kwa ujumla. Niwakumbushe tu, jana ilikuwa ni siku ya wananchi kule jijini Dar es Salaam. Yanga da Africa ilikuwa inajiandaa sasa kuingia kwenye ligi kuu. Tarehe 6 ni siku ya wenye nchi, Simba Sports, nao wanajiandaa. Kuna wananchi na wenye nchi, lakini baadaye pia watakuja wakina Azam, wakina Namungo, wakina Big Star na wao na michezo mingine nao pia. Hii yote ni hamasa iliyotolewa na benki yetu NBC. Hongera sana NBC, piga makofi mengi kwa NBC. Ndugu wana michezo, pamoja na faraja tuliyoipata leo, ni lazima pia tuendelee kuona namna ya kutafuta ahueni katika sekta ya afya. Niwapongeze sana na nitoe rai kwa taasisi nyingine mbalimbali kuiga mfano huu wa NBC wa kujiingiza kwenye michezo na kudhamini michezo hii katika sekta mbalimbali, sambamba na kurejesha kwenye jamii kupitia huduma mnazozitoa kwenye makundi yenu. Tunahitaji kuona kila taasisi ikifanya hivi kama ambavyo NBC wamefanya kwa kudhamini makundi mbalimbali yenye uhitaji, ikiwemo na wanamichezo wana uhitaji wa kukutanishwa pamoja na kuandaliwa mfumo wa kuwaingiza kwenye afya bora. Ndugu wananchi na wanamichezo, nimefarijika sana kusikia kuwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita kupitia mbio hizi za marathon mmefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 500 na tayari fedha hizo zimesaidia kina mama 23,000 kupata vipimo mbalimbali vya afya. Aidha, akina mama 1,300 waliokuwa na saratani hiyo wameanza kupatiwa matibabu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, ambapo 98 kati yao wameshapona, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kuruhusiwa kurejea majumbani kwao ili kuendelea na shughuli zao za kila siku. Ndugu wana michezo, nimeelezwa kuwa katika mbio za mwaka 2023 NBC inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 300. Fedha hizo nazo zitatumika katika kuboresha afya ya kina mama na watoto katika maeneo makuu mawili. Moja, kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake kwa ushirikiano na taasisi ya saratani ya Ocean Road, kama ambavyo mganga mkuu wa serikali alivyoeleza hapa Profesa Nagu. Lakini mbili ni kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa taaluma ya ukunga nchini ili kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa uzazi kwa ushirikiano na taasisi ya Mkapa Foundation. Hili ni jambo la faraja sana kwa kuwa maeneo mlioyachagua ili kuelekeza mapato ya mbio hizi za NBC Dodoma Marathon ni ya muhimu sana kwa ustawi wa afya ya mama na mtoto. Hii ni kutokana na ukweli kwamba saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake imekuwa ikigharimu maisha ya wanawake wengi zaidi kuliko saratani nyingine zote. Vifo vingi kwa wanawake hawa vinaweza kuepukwa Iwapo tutaongeza ufahamu, elimu ya kujikinga na kuhamasisha umuhimu kuwahi tiba pindi mwanamke anapogundulika kuwa na saratani hiyo. Hivyo mchango wenu kwenye kuongeza ufahamu na kusaidia matibabu ni jambo la kupongezwa sana. Lakini vile vile vifo vingi vya mama na mtoto wakati wa uzazi vinaweza kuepukwa iwapo tutakuwa na wataalamu wa fani ya ukunga maeneo mengi, hasa vijijini. Ufadhili wenu wa masomo kwa wakunga utasaidia sana kupunguza vifo wakati wa uzazi na hivyo kuongeza faraja na matumaini kwa walio wengi. Hongereni sana NBC. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, niwashukuru sana, niwahakikishie kuwa serikali inatambua pia na inathamini mchango wenu NBC katika sekta ya michezo na huduma mnayoitoa kwa mama na mtoto kupitia mbio za marathon. Na wasihi sana msichoke, bali endelezeni kazi yenu nzuri ya kuzidi kubuni mikakati zaidi ya kuongeza wigo wa huduma zenu. Serikali kwa upande wetu tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ustawi wa afya ya mama na mtoto ikiwemo na maeneo yafuatayo. Moja, tunataka kutekeleza mpango wa Mama Samia Mentorship Program. Huu ni mpango mahususi wa mafunzo ya muda mfupi kazini kwa madaktari bingwa na wakunga ili waweze kuimarisha utoaji huduma kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya. Lakini mbili, tutaka kuongeza wigo wa kutoa huduma za kupima dalili za awali za saratani ya uzazi kutoka vituo vya afya 925 vilivyopo hadi kufikia vituo vya afya 1025 hapa nchini. Tatu, tunataka kuanza ujenzi wa hospitali ya kisasa ya huduma za mama na mtoto katika jiji la Dodoma. Haya ni maendeleo makubwa. Nne, tunatarajia kuongeza vituo vya kupambana na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto kutoka vituo 26 hadi 41 katika mwaka wa fedha huu ulioanza juzi 2023/24. Lakini ya tano, tunataka kuimarisha wigo wa kutoa huduma za watoto wachanga kwa ujenzi wa wodi maalum, kununua vifaa tiba na mafunzo kwa watumishi kutoka hospitali 175 hadi kufikia hospitali 275 katika mwaka huu wa fedha. Huo ndio mkakati wetu wa serikali. Ndugu wana michezo, ili kujenga uchumi imara tunahitaji nguvu kazi yenye afya bora ili iweze kuchangia pato la taifa. Serikali ya awamu ya sita inatambua ukweli huo na ndio sababu imeendelea kuweka kipaumbele katika kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Nitoe wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na serikali ili kufanikisha azma hiyo, kwa sababu tunahitaji mchango wa kila mmoja wenu na tunatumaini kwa pamoja tunaweza kufanikiwa kuimarisha huduma ya afya. Kwa kutambua michango yenu wadau, ndugu wana michezo, naomba sasa nitumie nafasi hii kuwashukuru tena wadau wote walioshirikiana na NBC kufanikisha mbio hizi za leo pamoja na kuchangia fedha kwa ajili ya vipaumbele vya mwaka 2023. Na ninatambua mafanikio ya mbio za leo yamepatikana kutokana na mchango wa mtu mmoja mmoja, vikundi na taasisi mbalimbali. Nampongeza sana na kumshukuru kila mmoja aliyechangia katika mbio hizi za mwaka huu wa 2023. Kama ambavyo imetajwa na mkurugenzi mkuu wetu, orodha ya wadhamini ni wengi na nyie pia ni wengi. Kwa hiyo mtambue kwa nawashukuru wote, jipigieni makofi wote wana michezo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.